Refresh.
Lakini of course we got Queen Darleen kwenye Refresh, na tukizungumzia Wasafi Festival 2019, kitu kimoja ambacho watu wengi sana wanakuwa wanajiuliza ni kwamba why show nyingi sana za Wasafi Festival almost zote Queen Darleen ndo unakuwa unatangulia wa kwanza on stage, yani wewe lazima uanze ufungue show.
Napenda kuaga wa kwanza kwa sababu unapokuwa wa kwanza na ukifanya show nzuri, basi wengine wote waliokuwa kwenye stage, I mean backstage wanakuangalia, akili zao zinakuwa ziko makini sana kwenye show. Kwa hiyo nahitajika mtu ambaye atakayeweza kuamsha. Mimi nikiwaga kwenye stage naamsha kweli. Uweze amini, mimi juzi nilikuwa niko hospitali kabisa naumwa, na hapa tunavyoongea mimi naye bado naumwa, lakini nimefanya show nzuri. Najisifia nimefanya show nzuri kwa sababu ni mtu ambaye naumwa, lakini still bado na nimeweza kufanya kitu kizuri.
Alafu sasa hiyo performance tulivyokuwa tukiona na hiyo nyoya hapo unaichezea chezea, kwani hiyo nyoya kazi yake nini? Au ndo maswala ya ndele?
Amna katika mavazi niliyokuwa nimevaa kidogo nijitahidi kutengeneza kama kuna Uafrika fulani, ndio maana unaona hata culture nimevaa kuna Uafrika ambao nimevaa na nilikuwa niko peku. Kwa hiyo nitaka kutengeneza kitu ambacho tofauti kabisa chenye muonekano wa show yangu pia.
Na kingine, ukiwa kama mtu wa karibu, naweza kusema mwanafamilia, dada, rafiki wa Esma Platnumz, hapa katikati kuna story nyingi sana zilikuwepo kuhusiana na Esma kumchukua baby daddy wa Baby J, na of course we had Baby J kwenye Refresh ambapo alizungumza vitu vingi sana, aliweza kufunguka kuhusiana na issue nzima and stuff like that. Hatujafanikiwa kumpata Esma, lakini we are on process ili kuweza kupata kwa upande wake, lakini mimi ningependa kufahamu kwa upande wako wewe sasa, ukiwa kama mtu wake Esma wa karibu, baada ya kusikia haya maneno ambayo yanaendelea kitani, wewe unazungumziaje, let's say, au labda ulipata nafasi ya kumuuliza Esma or
Kwanza kabisa labda niseme kitu kimoja. Unajua mapenzi hayaingiliwi, unanielewa eh? Alafu mimi sijawahi kujua kama Baby J yule ni mwanaume, I mean huyo mwanaume ambaye wanasema wa Esma, sijui kama ni mwanaume wa Baby J. Unanielewa? Na hilo swali ingekuwa ni zuri zaidi angeweza kujibu mwenyewe Esma, kwa sababu hisia huwezi kumkataza mtu na hisia na mtu mwingine yoyote duniani iko hivyo. Unanielewa sijui? Kwa hiyo nafikiri hili swali vizuri angeweza kulijibu yeye Esma mwenyewe. Ingekuwa vizuri kama mmepata nafasi ya kuongea na Baby J, pia mngetafuta na nafasi pia ya kuongea na Esma ili mpate kukava pande zote mbili. Lakini kama mmemhoji mtu mmoja hamwezi kupata ukweli wa hivyo vitu. Ni vizuri kwamba angepatikana na Esma akaulizwa ijulikane iko vipi. Lakini kiukweli mwanaume mzuri.
Anavutia.
Ni kweli mdogo wangu yule goma lake, nawaza mtoto sio atakuwaje.
Kwa hata kama ni mume wa mtu fresh.
Mimi nimezungumzia kwamba ni mwanaume ambaye ni mzuri. Mwanaume ni mzuri. Tukitoa kwamba ni mume wa mtu, ni boyfriend wa mtu, ni vitu gani vitu gani. Esma kwa ni mnyama, ni mtu pia. Unanielewa sijue. Kwa hiyo lakini mwanaume mzuri. Yaani mimi nimesifia tu kwa upande wa mwanaume, tukiachana na mahusiano yao.
Refresh.